Jumatatu ya juma lijalo, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam inatarajiwa kutoa maamuzi ya shauri lililofunguliwa mahakamani hapo la mwanaharakati Dr. Wilbrod Slaa anayepinga danadana za mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliyoko jijini Dar es Salaam za kuto kupatiwa dhamana kwa muda mrefu. Itakumbukwa kuwa Dr. Slaa mwenye umri wa miaka 76 ambaye pia ni mwambata wa Sauti ya Watanzania awali alikamatwa na maafisa wa jeshi la polisi nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam usiku wa Januari 9, 2025 na kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jioni ya Januari 10, 2025 ambapo alisomewa shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa kijamii wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter. Hata hivyo, licha ya kusomewa shtaka hilo katika kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025, shtaka lililosomwa na jopo la mawakili watatu wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Clemence Kato akishirikiana na Tumaini Mafuru na Abdul Bundala. Lakini licha ya kwamba kosa hilo linadhaminika, Dr. Slaa ameendelea kusota rumande bila kupatiwa dhamana. Mawakili wa Dr. Slaa wakiongozwa na Peter Madeleka, Hekima Mwasipu, Mwanaisha Mndeme, Edson Kilatu na wengineo wameeleza kuwa wamefanya jitihada za makusudi kuhakikisha mteja wao anapatiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini wamekuwa wakipigwa danadana hadi sasa, huku mteja wao akiwa hajasikilizwa hadi sasa, jambo linaloibua maswali: inakuwaje mtuhumiwa ambaye hajasikilizwa kosa lake linadhaminika, lakini anazungushwa kupatiwa haki yake ya kikatiba? Ndipo mawakili hao kwa niaba ya mteja wao wamefikia maamuzi ya kukimbia Mahakama Kuu. Siku ya Alhamis Januari 23 mwaka 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam, shauri la kupinga danadana za mahakama ya hakimu mkazi Kisutu juu ya dhamana ya Dr. Slaa limesikilizwa chini ya Jaji Arnold Kirekiano. Comment ni nyingi sana kufuatia ili sakata ambalo linaendelea linalomuhusu Dr. Slaa. Mmoja kati ya wadau wameandika huyu mzee angeacha kelele apumzike tu na siasa, vinginevyo watampoteza jumla. Miaka 78 unahangaika unatafuta nini? Labda mtu mwingine ameandika wengi walione huwa mwisho wao aui mzuri kabisa. Mtu mwingine ameandika kwani mzee kawafanya nini jamani? Mtu mwingine ameandika ni sawa tu, kumbuka huyo balozi. Mtu mwingine ameandika akae tu hakuna namna. Mtu mwingine ameandika mwachieni huyu mzee wa watu jamani. Mtu mwingine ameandika watamnyoosha, afuate sheria za nchi tu, kuropoka ropoka katika umri huo si sawa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia habari hii ambayo inasema kwamba Dr. Slaa bado anaendelea kusota rumande. Hii ni VOT Media, tumechangamka.